Kelifo balasieko, I do you paper. Ono no do me Diego, Mama Maradona. Kelifo la piasueto na mafarisha.
Mimi sijui kama tuna kiburi. Fresh maana sisi hatuna kinyongo na msanii yote hapa kambini.
Okay.
So waga tunaishi tofauti sana. Hatuna kiburi, hatuna dharau, so like that.
Labda nisikuficha, yani sisi tunatumia beat. Yaani ukiplay beat ndio kinywaji.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Ni Tensela Kapensi, au unaweza kaniita Zenshen kutoka Zen Family. Ukiona nimevaa suruali niulize naenda wapi. Siku hizi bana, wabongo wanapenda kuniita Msela Kapensi. Nyuma kamera yupo Dan Official. Pia kwa mbali namuona Chocho Brown, East African Boys. Kwa leo bana niko na wanangu wa faida kutoka O ya tatu wana Vibration. Mziki wa Nigeria tunaupata hapa hapa Tanzania, unawakilishwa na watu wawili tu, upati mtu wa tatu au sio? Nimewabahatisha siku ya leo wanangu wa faida sana, afu ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Usisahau kwamba siku hizi hadi watu wa town hapo wanapenda kuiba kodi kutoka kwa majamaa wawili hapa. Ni kwa sio vibaya siku ya leo kuwaleta mbele ya screen yako hapo, uweze kuwaona, uweze kusikiliza chochote ambacho utakisema. Pia kumbuka kwamba kuna msela fulani hapo ambaye ni Goat la Kibembe baada ya kutokea kuvutiwa na mziki wa majamaa akaamua kudondosha kitu pale. Unajua wasanii anaweza akapenda kitu alafu akadondosha kwa ubaya, ukaelewa ni kwa ubaya, kumbe ni kwa uzuri fulani hivi. Ni kwa sio vibaya tubonge nao. Inakuwaje mzee baba?
Kama kaa shwari.
Kama dawa. Tukuite nani?
Balenciaga Black Genius.
Black Genius.
So
Mzee baba, siku ya leo unaionaje?
ni shwari tu, namshukuru Mungu nipo good sana.
Okay. Labda mashabiki wategemee kupata kitu gani siku ya leo?
Yeah, kabisa. Siku ya leo sidhani hakuna
Yaani kwenye platform zako zote kuna Facebook, kuna Instagram, kuna WhatsApp. Status unaweka kitu gani leo?
hamna lolote, yaani tofauti na link ya Drum of Satan. Hakuna zaidi ya hiyo.
Okay.
Challenge zile sana.
Yes.
Yeah.
Labda kwa kazi ambayo mlitoka kwa ambayo mliachia mwisho, unaonaje mauzo yake na kazi ambayo ilitangulia?
Drum of Satan ni cha kwanza imekimbiza. Tunashukuru Mungu imetembea vizuri japokuwa hatujaachia video.
Okay.
Kwa kitu kimeenda safi, tumeshukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho.
Na pia kwenye soko ya mziki hapa nyumbani kwetu, kuna yule star ambaye anashikilia nafasi ya namba 1. Ilitokea siku fulani baada ya kuelewa mziki wa wana Vibration akauelewa, unajua alidensi sana. Japokuwa aweza kaweka public, tulikutaniwa pale tulishuhudia akiwa na katika na ngoma kutoka kwa kina Shoba Shoba Vibration hapa. Baada ya kunogewa na mziki akasema kwamba wale madogo wanaimba lakini wakiacha kiburi dogo atafika mbali. Je, ukweli Vibration mna kiburi kama anavyofikiria?
Labda nikuulize wewe vipi Vibration, tuna kiburi Vibration?
Mimi sijawahi kuona, inawezekana star mwenzenu ndio kaona.
Mimi sijui kama tuna kiburi. Fresh maana sisi hatuna kinyongo na msanii yote hapa kambini.
Okay.
So waga tunaishi tofauti sana. Hatuna kiburi, hatuna dharau, so like that.
Okay.
Yeah.
Na pia kwa safari ya muziki ambayo amekwenda kuipata fursa msanii ambaye ni Nyago Man, labda wana Vibration, mngetaka kumwambia kitu gani kwa performance ambayo atakwenda kuifanya hapo Jumanne mjini Kigoma?
Niseme tu Mungu amemsaidia, ashukuru hiyo issue maana ni issue ambayo ni tofauti sana.
Okay.
Amembless na blessing yote hizo hizo tu.
Wow.
Yeah, shukrani sana, Mungu amembless kwa azingatie pale pale tu. Kitu kama
Yes, mzee baba, narudi kwako na upande wa pili mkono wa kulia hapa, inakuaje boss?
Poa.
Asante sana, kipaji naona kimekaa hapo mzee wangu.
Yeah, lazima kikae.
Mnafanya hadi mapolisi wa vaibuke na muziki kutoka pale pale Vibration.
Lazima.
Siri mafanikio ni nini mzee wangu?
Ni kujituma tu.
Okay.
Yeah, kujituma.
Labda ili msanii aweze kuwa msanii bora kama mlivyo ninyi wawili, inabidi azingatie kitu gani hapo?
Yeah, kwenye mziki lazima zingatie melody na vibe.
Okay.
Ukikosa vibe hufanyi chochote.
Yeah.
Yeah.
Kuna siku fulani nilibahatika kubonga na nani na Dick Real, akaniambia kwamba siri nzito imejificha kwenye kinywaji cha kombucha wine. Labda ninyi Vibration mnapenda kutumia kinywaji gani pale mnapoandaa kazi sasa?
Labda nisikuficha, yani sisi tunatumia beat. Yaani ukiplay beat ndio kinywaji bros.
I see.
Yaani play beat tu bros, utaona umeme.
Okay.
Yeah.
Labda kwenye masuala ya pombe pombe hivi vitu vya percent zile za kulewesha, wago mnapenda kutumia kinywaji gani?
Hatujawahi kutumia.
Hamjawahi. Lakini kuna wasanii ili waingie studio wafanye kitu lazima apate, yani apate vibe kichwani ndio afanye kitu fulani.
Hatujawahi. Yeah. Yeah, ipo hiyo.
Okay.
Ipo.
Lakini kwa Vibration tofauti sana.
Tofauti sana yani.
Okay bana, Nyagomani aliwahi kuongea kwamba Vibration mnaimba sana. Afu mnaimba kuzidi, yani kuzidi uimbaji wenyewe sasa, au sio? Nafikia ile time anajihisi kwamba muziki wa Nigeria mnahamisha, mnatoa Nigeria mnauleta hapa Tanzania, hususan tena unakuja hapa Nyarugusu, unaona? Sehemu fulani ambapo watu wanachukulia kwamba ni chimbo la vipaji fulani kutoka hapa Tanzania. Maana ukiangalia sasa hivi Nyarugusu inashika nafasi kati ya vijiji vikubwa Tanzania ambavyo vinachangia kutoa vipaji. Nyarugusu ni kubwa sasa hivi, na ukiangalia Vibration sasa hivi mnashikilia nafasi kubwa. Labda kwa kauli ambayo msanii Nyagomani anasema kwamba Vibration mnaimba, lakini ikifikia ile time inafikia time mnakuwa mnajikuta sana. Labda mpaka Nyagomani anasema kwamba Vibration mnajikuta ni nini? Labda kuna sintofahamu kati yenu na Nyagomani ama vipi?
Mimi sidhani kama tunajikuta, yani kujikuta kwake sielewi, kwa maana sijawahi kumjibia vibaya au sijawahi kupinga kauli yake na hajawahi kuniapproach kitu chochote kile, ndo kwa ni ngumu sana kuniambia tena najikuta. Kwa ni ngumu sana. Yeah.
Lakini unavyoona wewe kama wewe mzee wangu, Vibration mnajikuta mpo simple? Maana mimi ninavyojua mimi Vibration ni watu ambao wapo simple sana, wanaishi vizuri na mimi.
Yaani sema tu ni maneno yake, sema tu ni maneno yake, ila si hatupo hivyo. Sema ni maneno yake serious.
Okay.
Yeah.
Vibration baada ya kuachia ngoma fulani ambayo inaitwa Style, au sio? Nilikuwa nika design nguo fulani ambayo na mimi ilikuwa ni style. Bwanga fulani hivi watu walilikubali sana. Baada ya kuachia ile ngoma au ndo mliamua kuachana na ile style? Maana nimeona siku hizi hata uvaaji umebadilika. Mliachia ule uvaaji au ndo mtazidi kuendelea nao ili kuzidi kuwakilisha East Africa na style?
Ya nafikiri Vibrations tuseme ni wabunifu zaidi. Kwa leo utatukuta hivi, kesho utatukuta hivi.
Okay.
Yaani utazidi kuchanganyikiwa na kuchanganyikiwa zaidi.
Mnabadilika kama kinyonga.
Yeah.
Yes. Hivi labda Vibration mna mtu pale ambaye anakuwa kama coach, anajaribu kudirect hapa fanyeni hivi, hapa fanyeni hivi.
Hapana.
Sema ni ile vichwa viwili vime.
Sema ni kuna tuseme kuna wana, tuseme ni wana tu wale kwa kusema hapa unaweza ukaweka hivi. So ule public tunasema huyu hapa ni Vibrations kabisa, hapana. Tuseme kama ni wa kwangu mimi wa Balenciaga ko hajakuwa ule official wa Vibrations, hayupo, yeah.
Labda kwa Nyagomani kwenda kuperform Kigoma hapo kwenye kampeni. Wewe kama wewe mwana Vibration, tena mwana muziki mkubwa hapa nyumbani kwetu, ungependelea msanii mwenzako aperform ngoma gani ya kwanza pale Kigoma?
Nafikiri cha kwanza kuzingatia ni hit yake ko.
Okay.
Hit ndio itasababisha mashabiki wawe moto moto, ko azingatie hit tu. Nafikiri hit yake ni kubwa, ni my time.
Okay.
Yeah.
Na pia wewe mzee baba tunakubali sana, afu tunawakubali ninyi wawili sana. Iti ya Nyagomani, I mean wasanii ambao hawana unafiki na Nyagomani walikubali wakaifanya sana hapa. Labda wewe kwako tungetaka, je, kuna verse yoyote ambayo walifanya Nyagomani pale ambayo ilikukosha ambayo unaweza ukairudia?
Mimi swali ngumu, sema ameimba vizuri, ila ameimba vizuri na watu wamepokea muziki vizuri, lakini upande wangu mimi siwezi nikasema eti kuna vesi imenikosha, kwa maana kuna watu wananikosha zaidi yake. Sasa nikija nije kwa upande wake itakuwa ni ngumu sana.
Labda huyu anayekukosha ni nani mzee baba?
Yaani kuna Victony, ya kuna Chela, ko watu wa Nigeria huko, watu wa Dungo Boy, Asake.
Basi nikuombe uishi na verse moja hapo.
Yeah.
Koloyo prokoti nokoti slokoto. Bodi de dramila kobono. Bodi de razima tonono. Ase koloyo prokoti nokoti sokoto. Keli de brosima pololo. Klemika sali chokomodo. Keli fo balasieko. Aduyu pepa. Onono dumi dieko. Mama Maradona. Keli fo la piasweto. Na mafarisha.
Ah, mzee baba umetisha sana mpaka nimejisi nipo kwenye piano vile.
Yeah, this is my big brother.
I say jamaa mnaweza sana.
Namkubali sana.
Mnaweza sana.
Asante sana.
Yaani mnaweza mpaka mnakera.
Asante sana.
Oya mzee baba, labda wewe kwa mtu ambaye anakuspy sana. Yaani tuseme ambaye wewe unamspy sasa, au sio? Mtu ambaye yuko mambele huko ambaye unahisi oya huyu yuko juu yangu lakini napenda kumfuatilia sana, ni nani hapo?
Ya mimi cha kwanza mimi huwaga nazingatia beat, vibe. Kwa hiyo huwaga naangalia hii beat inatokea ni mfollow nani.
Vibe.
Hii beat nipite kama nani? So nipite kama Asake, nipite kama Rema, nipite kama Diamond, nipite kama nani? Hata TZ napita.
Yes.
Kwa hiyo kote kote napitaga.
Lakini tukiangalia 100% 80% mnapenda kupita sana Nigeria.
Naija hapo ndo huwaga mnasikiza nyie. Maana si
Sisi tunahisi ndo nyumbani kwenu hapo.
kwenye track moja bro naweza nika change ladha tofauti sana. Nika change mpaka nikaingia kwenye TZ. Kwenye ladha moja ya track. Unacho kitu? Inakuwa ni hivyo.
Maana tungeambiwa eti tuwachagulie nani mji mkuu wa kwenda kuishi ninyi, tungewapeleka Lagos.
For sure.
Yes.
Yeah, sema Lagos tayari balaa.
Labda jaribu kuwafurahisha basi mafansi wako kwa beat ya kwa nani kwenye mavesi ya mtu fulani ambaye unapenda kumfuatilia ambaye yuko majuu huko.
Ah, niseme kama nani. Sema ni wengi wa Malay.
Kuna Malay, kuna Chela.
Yeah, sema Malay kuna ngoma fulani amenikosha. Japokuwa sijakariri, nilikuwa tu nimekariri tu melody.
Vibration waelekeze kwa kuvipata basi.
Wazingatie vibe sana.
Okay.
Vibe, yani cha kwanza ni vibe. Kwenye vibration ukisikia vibe ndio kila kitu.
Okay.
Maana sisi hatumii vinywaji vya ulevi.
Okay.
Yaani tukifika studio, ulevi ulikuwa ni vibe na maji. Sauti kikaa ovyo ovyo, unachukua maji unakunywa, mishe zinaenda.
Okay, lakini producer anatakiwa azingatie beat pale.
Basi, aka vibe.
Yes.
Yeah.
Ya bana, ulisema YouTube waandike tu vibration pale watakuwa wamepata vitu vya uhakika.
Moja kwa moja vibrations.
Asante sana. Kwa hiyo ndo tulikuwa na mimi niite Nsela Kapesi au niite Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiita John, uni wanangu wa China wanasema kwa kuniita Nation kutoka Zen Family. Natokea mkoa fulani huko China unaitwa King Dao. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, share, kila comment, utakuwa umetisha sana. Mawasiliano na mimi alama ya kujumuisha 25576 32 96995 utakuwa umenipata. Oya, hii hapa ndo Vibration. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako ili kuwasikiliza masela ambao wanafanya vizuri, ni wapambanaji ambao wanajitahidi kuwakilisha Nyarugusu. Usisahau ya kwamba wamebahatika kupostiwa na media zile kubwa kubwa ikiwemo Manara TV. Nilishuhudia vitu vyao vikubwa sana, na sio Manara tu. Media nyingi sana watu wakubwa wamebahatika kufurahiwa na vitu vyao. Sema ya kwamba ni ile tu hawajataka kuweka public, bado zipo private, lakini ipo siku tutaviweka public. Oya, hapa tunatengeneza kitu fulani, hapa ni bomu. Ukiona Mrusi amekaa kimya, elewa kuna kitu anakiandaa kwa sababu ya kumripua Marekani. Asante kwa muda wako. Bye bye.
Sadi TV, in God we trust.